Mzamiru Yassin Saidi tanguliziwa Bocco anaingia na kwenye Bocco na kaka mama anaingia ndani ya nyavu. John Raphael Bocco anakitafuna kichuri. Walisema kichuri hakuna kiporo chake. John Raphael Bocco captain anakimimina kwenye kinywa chake na anakitafuna vizuri tu.
Ile counter attack John Bocco akitoka kwa kasi kwelikweli upande wa kushoto, alichofanya kutaka tena kudribble kwa guu lake lile la kushoto ambalo pia amekuwa alitumia mara kwa mara, lakini mpira ulikubali ukakaa kwa uzuri kabisa. John Bocco upande wa kushoto mwa goalkeeper, hakika goli nzuri kwelikweli kwa John Bocco. Hata yeye pengine hakuwa na uhakika zaidi, lakini ameona kipa akibabatika kule zaidi na nawapa Simba goli la kuongoza dakika ya 34.
Mo anafupisha tu, lakini Mohamed ndani kule sasa atafanya nini? Kwasi anaiweka ndani kule, Goga Bocco! Hiyo ndio kichuri effect, kwamba huwa akilali lazima kiliwe, maana kikilala kitachacha na kinaliwa. Inaonekana Bocco ameshawapatia wafanyabiashara taji wa kutosha, sasa anachukua kodi. Kama ni ile ya kiserikali wanasema ndani ya mwaka mmoja wa serikali yeye kapita mara mbili kukusanya ushuru mpaka sasa. John Raphael Bocco.
Mara kadhaa nimesema walikuwa wanashindwa kucheza ile mipira ya juu ya cross ambayo ilikuwa inapigwa upande wa kulia na kushoto. Mara hii Bocco sasa anasema hawaachi kabisa, ana uparaza, anatumia urefu wake kuadhibu Biashara, wakati huo ambapo beki alionekana amechelewa kufika, ameshindwa kuruka. John Bocco anaruka peke yake, anauparaza na kutafuta engo ya pili chini kabisa, kama alivyofunga bao la kwanza kule kule, anafunga bao lake la pili katika mechi hii. Na